Familia ya Patrick, Bwana asifiwe. Familia ya Wairimu, Nyasaye numuya. Bana ba mintumbu yamore. Haya, asante. Hata kama hamjafurahi tutaendelea. Asante. Harusi ni wazo la Mungu wala si wazo la binadamu. Wakati mwanadamu anakuja na wazo la ndoa, anafikiria uhusiano kati ya mwanamke na umbwa. Wakati mwanadamu anafikiria kuhusu masuala ya ndoa, anafikiria uhusiano kati ya mwanamke na mwanamke. Wakati mwanadamu anabuni wazo la ndoa, anafikiria kuhusu ndoa ya mume na mume. Hayo ni mawazo ya kibinadamu ambayo sasa hivi yanatawala tena sana, wanadamu wanazidi kuchanganyikiwa. Lakini tuko hapa tujikumbushe kile ambacho Mungu alikifanya katika shamba la Edeni. Tuombe. Utukuzwe na uhimidiwe, e Baba wa mbinguni, katika ndoa hii ya leo kati ya Patrick na Wairimu. Jina lako litukuzwe kwa muda huu mfupi, utamalaki na kushuhudiwa katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kitabu cha Mithali, Mithali 18 fungu la 22. Naomba wale wanapita pita hapa sasa wasipite pita hapa. Sasa mimi ndio kusema na kutenda. Mithali 18 fungu la 22. Biblia inasema, apataye mke apata kitu chema, naye ajipatia kibali kwa Bwana. Apataye mke apata kitu chema. Na Biblia inazungumzia mambo yale ya msingi, nitayatilia mstari. I will underscore, I will underline. Anapata kitu chema. Hivyo basi, Patrick, leo unaenda kupata kitu chema. Na mambo mengine ambayo yanafuata hapa, anasema kwamba anapata kibali. Kiingereza kinasema kwamba favor. Kuna vitu ambavyo vinaendana na favor, vinaendana tu na mwanamke peke yake. Kuna mambo mengine mengi tu yanaenda na favor, lakini ile favor maalumu, kibali maalumu kinaendana na Biblia. Mtu kwa muktadha huu, mtu ambaye ametajwa hapa ni huyu mwanaume leo ambaye anaitwa Patrick Babere. Unaenda kupata kitu chema, huyu mwanamke ni kitu chema. Unajua Biblia inaposema kwamba kitu chema, hamfahamu inamaanisha nini. Ninaenda kufafanua kwa mapana na marefu na kwa lugha zingine za kuficha ficha. Kama utaelewa, utaelewa. Mengine nitayaweka wazi, lakini mengine nitayaweka weka hivyo tu, na usipoelewa tena nitasema Bwana asifiwe sana. Haya, unajua mtu mwingine alisema kwamba anything you give to a woman, she makes better. A woman is an institution. A woman is a refinery limited. Anything you give to a woman, she makes better. Akasema hivi, if you give groceries to a woman, she will give you food. Kimpa, ukienda ununue bidhaa sokoni, mwanamke atakuja tengeneze, alafu atakuwekea chakula mezani. If you give her some stuff, she will give you a bouncing baby boy or girl. If you have understood, you have understood. If you have not, continue not to understand. Yes, a woman is an institution. During The Nyayo era, we used to drink milk because people were persuaded to go to school. Watu walikuwa wanashawishiwa waende shuleni. Nafikiria alitafakari na kufikiria Rais Moi atashawishi watu wake waende shule namna gani, kwa sababu walikuwa ni wafugaji na walikuwa wanapenda maziwa, na watu wengine wakafikiria kwamba yale maziwa yalikuja yawe kivutio kwa ajili ya watoto wa Kenya wote. Lakini ili asionekane kwamba ilikuwa ni ukabila, akasema watu wote wapewe maziwa, lakini yale maziwa yalikuwa ni ya kushawishi jamii yake waende shuleni kwa wingi, kwa sababu pasipo yale maziwa wasingeenda shuleni. Mwanamke ni taasisi. Kabla mtoto hajawasilishwa, hajakuwa introduced kwa chakula chochote, anywe uji, anywe ale chakula kizito, ugali, hey, ananyonya. Ndio sababu nchi nyingi zinasema kwamba zinaitwa ni mother country na sio father country. Sasa ninaenda kuchukua muda mfupi sana ili kueleza mambo kadhaa wa kadhaa ambayo kwenu yatakuwa ni mageni, lakini nimewapitisha through premarital counseling. Kwa hivyo mambo mengine nitayataja hapa yatakuwa mapya kidogo sana, lakini kwao yatakuwa si mambo mageni. Nitataja mambo 7 ambayo mnafaa muzingatie ili ndoa hii ninayoenda kuifunga leo ibaki kuwa ndoa takatifu kwa utukufu wa Mungu, isije ikabadilika kuwa ndoano. Ndoa nyingi zimebadilika kuwa ndoano, na wale ambao mmekuja hapa mfanye makumbusho ya ndoa zenu, kwa sababu hatujui kwamba ya kwako pia imekuwa ndoano. Jambo la kwanza, ndoa yenu isheheni upendo. Upendo hauji tu, upendo unapaliliwa. And in this I say, glow your love to grow your love. Kama haukuenda shule, samahani, hiyo siwezi kutafsiri. Nikiitafsiri, I will water it down. Glow your love to grow your love. Upendo unaweza ukafa. Upendo unaweza ukafa. Kuna wanandoa wengi walioana, lakini baada ya muda upendo ukafa. Unajua unapooa unasema ulikuwa unaambia Wairimu, yaani unakutana sweetie, honey, I just love you, yani SMS, nakupenda. Akija amalize miezi miwili, kama kulikuwa na kitu kinaitwa infatuation, inaenda inashuka kama ule mpira ulikuwa umejaa, alafu unakuwa deflated, sharp, unaisha. Alafu unaanza kumuona sasa kama dada yako. Sasa hapo sasa ndio upendo unaanzia, unajifunza sasa kupenda upya. Wakati mwingine unaanza kushangaa, hii ndio ile kitu nilioa ama ni kitu kingine? Kitu kingine. Anaanza naye kushangaa, na huyu ndiye yule mwanaume nilioa ama nitapata nafasi nyingine? Ndio wakati huo sasa anaanza kupiga simu, anapigia mama yake ili apate sympathy, anapigia baba yake, sijui alinichuna, sijui alinifanya namna gani, sijui alifanya namna gani. Ninasema hivi, Patrick, vile ambavyo ulizungumza na Wairimu ukatoa mistari mpaka akaingia box, wanawake wanaendelea kutongozwa mpaka siku wanakufa. Uendelee Kumbembeleza, uendelee kumzungumzia vile vile ulivyokuwa unazungumza na yeye kabla haujamuoa. Lakini ukisema kwamba finally you breathe a sigh of relief, alafu useme uff, si amekuja, by the way, si umeolewa, so what? Uendelee kuzungumza na yeye kama vile ulivyokuwa unazungumza na yeye, yale maneno matamu. Ehe, hiyo upendo unatarajiwa kama Yesu alivyosema kwa Waefeso 5:22, uendelee kumpenda na yeye aendelee kutii. Hiyo jambo la pili, kutii. Kazi yako Wairimu, kazi yako yeye ninasema kazi yake ni kupenda na kupenda na kupenda na kupenda. Kazi yako ni kutii na kutii na kutii, lakini pia katika Bwana. Ehe. Jambo la tatu, la kwanza upendo, la pili utii, la tatu mawasiliano. Mawasiliano, mawasiliano ndiyo msingi wa ndoa. Ndoa ambayo haijajengwa juu ya nguvu ya mawasiliano, ndoa hiyo haipo, ni ndoano. Na ndoa kama hizo ni zile ambazo watu wanaishi ndani ya nyumba kama wapangaji, wanaishi baba na mama wanaishi tu, lakini wanasema kwa sababu ya watoto, lakini waje tusonge songe tu, lakini kwa sababu ya watoto wanaishi nyumbani kama wapangaji. Mawasiliano yawepo, tena yale ambayo yamejaa munyu, yale yamejaa neema. Mawasiliano, kila mtu ana kinywa cha kuzungumza, lakini si kila mtu ambaye anaweza akazungumza vizuri. Kitabu Heart to Heart kinasema communication is an art that must be learned. Communication is an art that must be learned. Wakati mwingine hatujafundishwa shuleni namna ya kuzungumza. College mahali tulipoenda hatujafundishwa. Wazazi wetu hawajatufundisha namna ya kuzungumza. Tunaweza tukazungumza, lakini tusizungumze vizuri. Wakati mwingine Wairimu, unapokuwa unapanua mdomo, hakikisha maneno yako yamepimwa kwenye ratili, yale yasije yakatokea maneno mazito ya kumkwaza. Na wewe Patrick, pia maneno ambayo yatatoka katika kinywa chako yawe ni maneno ambayo yamepimwa, ambayo yatasababisha neema kuendelea kububujika moyoni mwake. Sije kawa wasema egesese eke aki nike biuri no mubiuri nkuwitande ngukwakandikiranya. Haya, sasa hakikisha maneno ambayo yanatoka kwa kinywa chako ni maneno mazuri, kwa sababu mumejawa pia neema yake Mwenyezi Mungu. Hata kama kutakuwa na pressure ya aina gani, mawasiliano yadumu katika ndoa yenu. Jambo la nne, fedha. Fedha zimegawa na kutenga familia nyingi, na kuna familia ambazo zimekufa, zimesambaratika, zimetengana kwa sababu ya fedha. Wanawake huwa wako na huu usemi kwamba wanaambia waume zao, your money is our money, but my money is my money. Pesa yako ni yetu, lakini ya kwangu ni ya kwangu. Na ukiona familia nyingi ukiziona vizuri, ukiona hata ukienda kanisani, ukienda kwenye matanga, wajane wa kike ndio wengi, lakini wagane ni wachache, ni wachache. Kwa nini unafikiri wanaume wanakufa mapema?
Unafikiria ni kwa nini? What stress? Waliacha kubeba kila kitu. Mwanaume akifika miaka 55 alikuwa amebeba kila kitu. Kwa hiyo kauli kwamba pesa yako ni yetu, lakini ya kwangu ni ya kwangu. Akifika 55 years, pressure, high blood pressure inampata. Watoto wamesoma chuo kikuu wamemaliza, alafu unaanza umejengewa nyumba bangalo, mtoto mwingine yuko Marekani, mwingine sijui yuko wapi, mume ananyeshewa kaburi, ananyeshewa kaburini kwa sababu uliamua kwamba wewe abebe mizigo yote, wewe sasa uwe unasilei tu maisha, unasilei pesa yako ni pesa yako. Haya, kwa hivyo pesa yenu, ninasema leo hii kwamba pesa yako Patrick na ya Wairimu inaitwa hii ni pesa ya familia, sio ya mtu. Kama mnahitaji mtoe msaada kwa familia ya Wairimu, mtaketi chini mzungumze. Ndio sababu nilitaja hoja ya mawasiliano. Mtaje wasema kwamba kuna mtu anahitaji asaidiwe na upande huu wa kwenu vile vile. Bwana asifiwe. Mjue namna ya kuyapa mahusiano ladha. Na katika mahusiano ninazungumzia horizontal relationship na vertical relationship. Horizontal relationship nasema hivi, mjue namna ya kuhusiana. Sasa you are not alone. You are not alone. For your information, you did not only marry Wairimu, you also married the family. And Wairimu, you did not marry Patrick, but you also married the family. You must understand how to relate with your parents, either side. Lazima uhakikishe hivi, ujue your mother-in-law anacheka namna gani, ujue your mother-in-law anakasirika namna gani, kwa sababu some of our parents, they can be petty. Lazima ujue they can be petty. Umepika, pengine umepika chapati, lakini pengine sijui kama ulisahau kumupa ama ilikuwaje. Anasema hey, hey. Omono ono, omono ono. Vitu nilikuwa ninapata kijana wangu akiniletea, siku hizi tangu Wairimu aje, sijui alikuja na kababa gani. Kababa. Wakisii wanajua hiyo kababa sana. Na yule mzazi hakujua kwamba pesa wakati Patrick hajaoa, pesa yote ilikuwa ni ya mama. Lakini sasa baada ya kuoa, lazima sasa apige hesabu namna ya kuangalia, kupima hali, kubalance vile mambo yatakuwa. Ninasema kwamba hakikisha wazazi hao wote wanakuwa treated fairly kwa utukufu wa Mungu. Ujue namna ya kurelate na in-laws. In-laws. In-laws wengine pia wanaweza kuwa petty. Wale ambao ni wa upande wa Patrick na wale ambao ni wa upande wa Wairimu, they can be petty and they can be sympathizers. Unapata sasa vile amekuja hapa Wairimu, mashemeji wote nguo kuanzia sijui Jumatatu wanaleta nguo, rundo ya nguo zote ambazo zimekaa mwezi mzima hazijafuliwa, ili watesti waone huyu Mokamona ambaye ameolewa hapa anajua kufua ama hajui, ama jambo likuwepo. Wairimu anapigia ndugu zake, ndugu zake wanapigia Patrick, na ukome, ukome, usitese binti yetu. Haya, nazungumzia mjue namna ya kujenga mahusiano yaliyo na afya, mjue namna ya kuhusiana na majirani, mjue namna ya kuhusiana na kanisa, mjue namna ya kuhusiana na watu. Pia mjue namna ya kuhusiana na Mungu. Nilikwisha waambia kwamba ndoa yenu ijengwe katika Bwana Yesu Kristo.
Ijengwe katika Bwana Yesu Kristo. Mwe mnafanya family devotion every day. Conflict resolution number 6. Conflict resolution. Wakati watu wanaoana wanajua kwamba yaani vile huwa ni kucheka tu, kucheka, kucheka, I love you, I love you, message ni hizo tu, yaani wakikutana I love you. Lakini katika ndoa kuna kukosana pia. Kuna kukosana. Hiyo ninawaambia mapema. Kuna kukosana. Sasa Wairimu, kuna Wairimu hata kama ulijua yeye ni malaika, ana mapungufu my friend. I'm telling you today, mimi simjui, lakini ana mapungufu mengine utaenda kudiscover, mengine alikuwa anaficha. Wairimu, Patrick huyu ulikuwa unafikiria alishuka kutoka mbinguni, ana mapungufu yake. Utaenda kuyagundua pale, ndio unaanza kusema macho yanaanza kufanya nini? Kufunguka, unasema hey, kwani hii tena mbona haikuwa inajulikana? Sasa msijenge ndoa yenu kwa mapungufu. Jenga ndoa yenu kwa yale ambayo inaitwa strengths. Angalia strength ambazo Patrick anazo, unasema ni zipi? Ziorodheshe. Angalia zile strength ambazo Wairimu anaingia nazo kwa hii ndoa, ziorodheshe. Fanya orodha ndefu ya nguvu, strengths. Mkijenga kwa hizo, ndoa hii itaendelea kusimama. Lakini unaanza kuandika orodha nono, orodha ndefu, eti naona hii, unaandika list. Wanawake pia wana hiyo kipawa ya kuandika list ya matatizo yote ambayo siku ile ya kwanza alikuja, nilimwambia anunue sukari, akaniambia kwani mimi ni kiwanda cha kutengeneza pesa? Anaandika hiyo chini. Siku nyingine ulinichuna ama uliniangalia na macho makali, anaandika chini. Siku mtakuwa na kesi ya kutatua mambo, mtu atasoma orodha ya masuala 30 ambayo amekosewa. Ninasema hivi, ninyi sasa mumekomaa. Mimi I presume that you are mature people. Mjue namna ya kutatua matatizo yenu katika meza ya mazungumzo. Hata wakati kama mnagombana, mnagombana in style. Kesho na kesho kutwa mkiwa na watoto, watoto wasijue kwamba watu wanagombana kwa hii familia, kwa familia hii. Alafu kama Wairimu ulirushiwa mistari ukakubali kwamba uolewe. Alafu kila siku unashika simu unapigia mama yako eti kuna shida hapa. Ulikuwa umetosha kuolewa kweli? Ulikuwa umetosha kuolewa. Patrick, jambo unaona haliendi sawa sawa. Kila wakati mama, angalia jambo hili liko hivi na hivi na hivi. Sasa unataka mama akutatulie. Ulioa kwa ajili ya mama yako. Sasa you are a boy and now you are becoming a man. Be a man. Jue namna ya kutatua matatizo yako kwa utukufu wa Mungu. Na wewe pia kasumba ya kupiga simu imekuwa kwenda kwenu kila siku, unaenda kutafuta nini? Kwenda kwenu kwa kupanga, ili ukienda unapokelewa kama mgeni, lakini sio kila siku. Eti kaki nimekuja kwa bakuania na achana kwa bakuania kila siku kaki. Hapana. Piga hesabu wakati unaenda hata wanakupokea mtoto wetu amekuja, lakini ukija kila siku haya. Haya. La mwisho linaitwa commitment. Commitment. Commitment ni glue ya kutengeneza na kusimamisha ndoa. Commitment. Mtu mwingine alisema, sijui kama bado ni wa kuaminiwa, lakini alisema when a love fails, commitment takes over. Kuna wanandoa hapo hata wapendani lakini wanaishi. Ukiwauliza kama upendo upo, wanasema ilikufa kitambo. Kitambo sana. Lakini ni commitment. Commitment ndio sasa inaendelea kuendeleza hiyo ndoa. Inaitwa eti kwa fulani eti ile familia. Ungejua It's just commitment that's running that marriage. Jina la Bwana libarikiwe. Amina. Sasa nitaomba.